Show ya magwiji ambapo hapa mara zote tunahesabu mambo makubwa 10 ambayo yanaenda kuchukua nafasi kubwa ulimwenguni ama ambayo amechukua nafasi kubwa ulimwenguni. Na bila kupoteza muda, kick off number 1 tunaitazama Kariakoo Derby. Muda mfupi ujao itaenda kurindima katika dimba la Benjamin Mkapa mara baada ya muda mrefu, mara baada ya sintofahamu, mara baada ya kila mtu kuongea lake, hatimaye mnyama mkali Simba Sports ambaye ni mgeni katika mchezo huo ambapo anacheza dhidi ya Young Africans ameweka chapisho ama ameposti katika mitandao yake mbalimbali ya kijamii ama kurasa zake rasmi kuelekea mchezo huo, akiandika kuwa ni mechi ya mwisho na watakuwepo dhidi ya Young Africa. Je, hii ina maana gani? Ilikuwa ni mind game kama wengi ambavyo tulidhani na kile ambacho tumezungumza kimetimia? Hilo ni swali ambalo wachambuzi wangu hapa, Teacher Tigana Lukinja, gwiji kabisa, mchambuzi, mwalimu wa mpira, nitakuwa naye, lakini pia Wilson John Huruma kwenye hilo nalo tutalitazama. Kwenye kick off number 2 tutaitazama Olympique Lyon, moja kati ya vigogo wa soka kule nchini Ufaransa pamoja na Ulaya kwa ujumla. Dhaifu hali mara baada ya vitabu vyao kutokuwa sawa, wameshushwa mpaka ligi daraja la pili, lakini kuna nafasi ya kukata rufaa. Je, hii kwetu huku nchini Tanzania na timu za Afrika ingekuwa inafanyika hivi ambavyo inatakiwa ifanyike, tungekuwa na timu zote hizi ambazo tunaziona hivi sasa? Pia tutaitazama Lyon, huenda ndio ikawa ni anguko lao kubwa, na watu kwenye sheria na kanuni hawacheki na wowote yule, hata iwe timu kubwa watu wanapita nayo. Kick off number 3 tutatazama gazeti kubwa la kimichezo, review itakuwepo, login profile preview sambamba na vitu vingine vikubwa kama mtukati nayo itakuwepo. Na ukaribisha, mimi ni Idi Nonga kwenye mtandao ya kijamii kwa maana ya Instagram, X ambayo zamani Twitter, unanipata kwa jina hilo hilo. Kama ambavyo nimekuambia, niko na panel ya wachambuzi hapa. Teacher Tigana Lukinja leo umevaa ki Pep Guardiola ki sports mpwangu, au mpwangu umetuficha kwenye hii mechi ya dabi, upo sehemu umekula shavu.
Naam. Joseph. Hamna mpo wangu.
Sasa kama mpango tumekaa hapa saa 11 tunakuona mpwangu, kazi maalum, utasema sio mpo yule.
Kuna kazi maalum leo saa 11.
Haiko hivyo.
Ya katika Watanzania wachache ambao hawafungamani na hizi pande mbili ni mimi mojawapo.
Ni wewe mmoja wapo.
Yaani wale wachache wasiofungamana na pande mbili.
Na mimi mpwangu nimekuchunguza sana tangu nikufahamu, bado nimeshindwa kutoka na kitu.
Naam, naam, naam.
Inabidi siku nikupige soda mweleka, unaweza kaongea.
Hicho kisa cha kuna mlevi mmoja alilewa akaropoka. Sasa mimi kule ukinipiga soda mweleka nitagugumia wewe, lakini ndo umakini unaongezeka.
Bwana, kama kuna story moja ile ilikuwa ni kipindi kile tunataka kumoverthrow baba wa taifa.
Ndio.
Watu wamepanga mpango wao vizuri. Ah, jamaa sikapiga soda mweleka bwana, akaenda baa akaanza kulopoka. Sisi tunamtoa huyo, sema ah, kumbe.
Kumbe mna mpango. Sasa kisa hichi kimewahi kutokea pia Brazil. Brazil baada ya kutoa ubingwa wa kombe la dunia 1998, wakati wa Brazil wanasherehekea vile kuna
Ilikuwa ni 94 mpo
94.
94, yes.
Yeah.
Yani yeye alikuwa anashangilia.
Ah.
Unajua kombe la dunia lililo ambao Brazil walichukua moja kwa moja lilikuja likaibwa pale nyumbani kwao Brazil.
Acha bwana.
Unajua kombe la dunia linawekwa benki, kwenye benki kuu, kwa mfano hapa Tanzania BOT. Kile kito cha dhahabu ndio kinaenda kukaa pale, akikai ofisi za TFF wala kwingineko.
Linakukaa pale. Bwana. Watu walimezea mate lile.
Sasa wataalamu wakaliiba lile.
Du.
Brazil moja akaliiba mwaka 70 ambao walitoa wao ubingwa. Sasa baada ya miaka 24 yuko Brazil ametoa ubingwa tena 1994, watu wanashangilia ile. Yeye akawa anashangilia sasa kwa sababu kashapiga soda mweleka, akasema na hili kombe nitaliiba kama la mwaka ule.
Kirahisi.
Wenzake wakamdadia, kumbe wewe ndio unahusika.
Bwana, kumbe ndio wewe.
Kile kito cha dhahabu cha kilo 6 wewe ndio unahusika.
Ndio wewe.
Basi wakamchukua kiwepesi, athari ya ulevi.
Bwana Wilson John Oruma, wengi tulikuwa tunasema Simba anacheza mind game kwenye press conference ama mkutano na waandishi wa habari kuelekea mchezo wa leo. Mnyama Simba Sports alikula nyoya kwenye pre-match meeting, mnyama kala nyoya kwenye training ama mazoezi ambapo kwenye dabi ya tarehe 8 walienda, mnyama alikula nyoya. Leo ameposti, itawalipa hiko alichokifanya? Tutakuwepo, wameandika, mnyama kaandika atakuwepo leo.
I don't know kama yani sijajua kama iko kitakuwa na influence na influence kiasi gani, lakini ambacho mimi nafahamu hizi mind games mara nyingine zinakuwaga ni nje tu, lakini pale kwenye pichi ni wanaume 11 dhidi ya wanaume 11.
Umeishiwa pumzi shehe. Faida.
Itakuwa ni Fadlu up against Melody.
Miloud Hamdi.
Umeelewa? Na unajua kwa nature ya mashabiki wetu sisi walivyo, si ndio? Pamoja na hizi mind games za nje, kwa sababu so far inaonekana kama wanaokwenda kwenye mechi wakiwa na mood nzuri ni Yanga, si ndio? Si ndio iko hivyo? Na ndio maana kuuliza swali hii, Simba itawalipa kuwa kimya muda mrefu na kuja kuposti leo kama watakuwepo kiwanjani?
Yaani manake kwa saa 6 manake ni masaa kama matano manne fulani hivi.
Umeelewa? Yes, sasa imagine tunakwenda kwenye mechi alafu mnyama ndo anatangulia kuweka kambani. Unaniambia hii mudi ambayo Yanga wako nayo sasa hivi kuelekea kwenye mechi still bado watakuwa nayo, sio? Au tunakwenda kwenye game, kwenye dakika 10 za mwanzo mnyama anakuwa ameichukua mechi, yani zinapigwa kashata pale, si ndio?
Pigwa sana sambusa
Yanga wanautafuta yani. Simba wanageuza Yanga kama ni koni za mazoezi zinaguswa pale. Unafikiri Yanga hii mudi ambayo tunasema sasa hivi wako nayo nzuri, still bado watakuwa nayo kwenye pitch? So hivi vitu huwa vinaishia nje, na sisi hatuna tamaduni ya shabiki ule wa 12 kuwa behind, kuwa nyuma ya timu wakati wote wa mchezo. Sisi huwa tunashangilia kulingana na mood, kulingana na timu inavyocheza. Tunashangilia matukio yanavyoendelea kiwanjani. Si umeelewa? Kwa hiyo yote kwa yote mimi nilisema hapa, sio sijawahi kubadilika. Niliwaambia kwamba mnyama atapeleka timu kiwanjani.
uwanjani. Arukeruke afanye anavyofanya.
Mnyama atapeleka timu kiwanjani.
Itafika Jumatano watu tutajua.
Mnyama atapeleka timu kiwanjani. Umeelewa? Kwa hiyo nafikiri wakati umefika, na wenyewe kama ambavyo wanavyosema wameposti ni derby day, kila mtu yuko. Mimi binafsi niko excited. Nilikuwa namwambia teacher, kwa umri wangu mimi wa kutazama mechi ya derby, sio, sijawahi kushuhudia derby kama hii ambayo tunaweza kuiangalia, tunaenda kuiangalia leo. Sijawahi. Kwa umri wangu mimi ambao niko nao na idadi ya derby ambazo nimeshuhudia, sijawahi kushuhudia derby kama ya leo. Sio kwenye msimamo tofauti ya alama moja kwenye point, is it? Kwenye magoli tofauti ya goli moja, is it? Kwenye kuna milioni 600 ziko pale kiwanjani kwa bingwa, kuna kikombe kiwanjani, si unaelewa mazingira, sio?
Kuelewa.
Build up ya game na kila kitu. Mechi hii miezi 4 tunaisubiri, inaahirishwa Machi 8, inaahirishwa Machi 15, then leo, yes, Juni 15 mechi inakwenda kupigwa leo, sio?
5. Ni Juni 15 ilikuwa. Juni 25.
On top ni mechi ambayo inakwenda kuwa officiated na waamuzi kutoka Egypt. Mimi sijawahi kushuhudia dabi kama ya leo, na ndio maana hii mechi mimi siwezi kuangalia kwenye TV.
Hii inabidi uwepo hii.
Yaani nitatumbukia. Lazima
Kivyovyote hii Watson upo hii.
yani sitaki simulizi. Mara umeme umekatika, kuna vitu sijaona. Mara umeme wetu wakati mwingine nao unakuwa ueleweki. Umeme umekatika, kuna vitu sijaona.
Watu wanaume wanashughulika na mambo yao siku hizi.
Niko pale.
Hutaki shida na mtu.
Mpu anapenda kusema ashahadu.
Wanataka kupata shahada.
Shahadu.
Niko pale.
Bana, mpwa nyingine ambayo inazungumzika hiki ambacho kimefanyika kwa upande wa Simba, mimi kwa maoni yangu ama mawazo yangu, inawezekana pia likawa ni swali kwako.
Naam.
Mimi nafikiri hiki ambacho walikuwa wanakifanya Simba kwa utamaduni wa hizi timu, Yanga wanajua, na ndio maana wakawa wanaendelea kile ambacho wanaamini bwana, mechi ipo.
Yeah, yani wa Yanga naamini confidence yao ilikuwa sawa na mimi. Mimi siku za kwanza tu ile rabsha inatokea, mimi nilisema hii game itachezwa.
Hii ipo.
Yes, hii ipo. Wahujaji wa mambo wakaja na comment mbalimbali, positive, negative.
Tena mitandao sasa ukipost, kakwambia nani sisi tunacheza? Wewe nani?
Yes. Mimi nilikuwa najua engo ya mwisho, silaha ya mwisho ya kuifanya mechi ichezwe iko wapi. Hii ilikuwa iko wazi. Umeelewa? Kwamba kuna yes, na silaha ikatumika kweli na hitimisho likapatikana.
Na silaha ikatumika kweli.
Hiyo nilikuwa na confidence. Tena niseme kuna mwenzetu mmoja Kutoka taasisi hii aliniahidi zawadi ya milioni. Nakumbuka nionyesha ile message na kitabu kama mechi itachezwa.
Kama mechi itachezwa.
Ah, watu wanakuwa na confidence gani?
Tena ni mtu ambaye ana uweledi na mambo ya michezo, ni mwenzetu kwenye taasisi. Nikambana, nikamwambia my friend kabisa, akaniambia sisi hatuchezi, tunakusurprise kwa sababu hatuchezi.
Yaani yeye nani? Ni
Sasa na message yake sijafuta, tutaitoa kama shahadu tunapompeleka kolti ili liwe fundisho la wengine.
ah, sawa bana.
Maka utabidi tukasimame kolti.
Sasa wewe mpwa hapa alipofikia, ujue una roho nzuri sana mpwa, wewe kaa pembeni, mimi niachie hili jambo
Sasa game inaenda kuchezwa.
nilipambanie.
Yes, game inaenda kuchezwa. Kwa nini Yanga up to this moment alikuwa anajua kwamba game ipo pamoja na hayo mind game?
Yanayoendelea wewe
Yes. Hizi timu Yanga ndani kuna vibaraka wa upande wa pili, the same huku kuna vibaraka upande wa kule ambao wananufaika na uwepo wa zile shoti na nini na nini.
huku napo watu wanapigisha shoti tu
Lazima kuna mtu anatatoka na story huku atakupa, yani yes, na ushahidi wa kina kwamba bwana iko hivi.
huku anaokota yaani akwambii kakwambia tu
Yes.
Na mpwa achilia mbali ndani ya timu.
Yes.
Yaani hizi timu zilivyo, yani kwenye family, sio? Unakuta baba mnyama, mama Simba Sports. Sio? Sasa ukute pia labda una baba ambaye anafanya kazi kwenye hizi timu mbili, yuko mule.
Yupo
Si ndio?
Afu akija
So kurudi
Unamuona
nyumbani anakwambia bwana
nyumbani
zile movement zake za maandalizi
maandalizi mechi haichezwi mzee vipi mbona kila
unaona movement za maandalizi yani. Au ukamuuliza kabisa bana,
bwana mzee vipi
ikoje?
game ipo?
ipo tunacheza mwanangu hii
Akakwambia.
Ndio pale jana nilikuwa nazungumza kwenye nafasi ya waamuzi.
ipo.
Nikasema mimi naunga mkono waamuzi wa nje kuja kwenye hii game kuliko waamuzi wa ndani. Sema kama mwamuzi wa nje atafanya kosa, lile kosa litakuwa la kimichezo, kosa la tunasema la kibinadamu, lakini sio kosa la kiitikadi. Nilivyorejea nyumbani mtaa naoishi, nikakuta masela wangu wananisubiri kijiweni, teacher, wewe. Nikamwambia mpo sahihi sana, lakini kile nilichokisema mimi, sisi waamuzi tunawafahamiana nao. Kuna mwamuzi baba yake labda ni moja katika hizi pande za Kariakoo, hizi pande mbili za Kariakoo, mwanae ana officiate game pale, anajua upande huu atakaoangukia baba atakuwa na huzuni, mimi nasimama nani? Wazaramu wanakuambia katikati ya bahari ni muokoe nani? Sasa ndio pale anaposimama kwenye mapenzi ya timu ya baba yake. Ndio maana wanasema timu za urithi hizi. Kwa hiyo kuja kwa waamuzi wa nje mimi niliunga mkono kwa sababu nikiangalia effect hii. Mtu mmoja akanikumbusha akaniambia kuna mwamuzi mmoja anachezesha ligi kuu aliwahi kuonekana anamzawadia baba yake jezi ya moja ya timu ya Kariakoo.
I say.
Anapewa dhamana kama pale.
Yeah.
Je, utaenda na sisi mashabiki tutendee fair au utamwangalia baba kwanza?
Hiyo unarudi kwa mshua kwanza. Damu nzito kuliko maji.
Na unaona kwenye hiyo inawezekana, yani kwenye hiyo issue ya waamuzi wa nje, si ndio? Inawezekana tu mwamuzi akachezesha vizuri, si ndio? Na sometimes akafanya kosa ambalo mwamuzi yote yule mwingine duniani angeweza kufanya, lakini judgment yetu sisi huku nje, si ndio?
Angeweza kufanya. Sawa sawa.
Kwa sababu tumegawanyika kwenye hizi pande mbili, tunasema bwana, kosa hili amefanya kwa sababu huyu ni mnyama, au kosa hili amefanya kwa sababu huyu ni Yanga Afrika.
Yeah.
Si umeelewa? Yani always tuna judge kulingana na hizi timu. Umeelewa? Lakini sasa waamuzi wa leo kwa chochote ambacho watakifanya, sio kama itatokea wakafanya kosa la kibinadamu, kwa sababu unajua huwezi kuondoa binadamu kwa maamuzi. Ndio maana wenzetu walioendelea wameweka mpaka teknolojia kuwasaidia waamuzi, si ndio?
Kabisa. Na bado zinawaangusha.
VAR iko pale. Kwa hiyo hata hawa waamuzi kutoka Egypt na wenyewe ni binadamu, anaweza kufanya kosa la kibinadamu, lakini kwa sababu hawa wanatokea Egypt, hakuna hata mmoja ambaye atasema huyu ni mnyama au huyu ni Yanga Afrika.
Huyu Yanga Afrika hawa ni waamuzi tu hawa.
Umeelewa?
Wamalize waondoke.
Hawa ni waamuzi, huyu kafanya kosa la kibinadamu basi.
La kiuamuzi. Si tuendelee na maisha yetu. Sawa. Bwana, bado tupo kwenye kick off number 1. Kama wewe mtazamaji kwa sasa unajiunga nasi, hii ni number 10. Mimi ambao unaniona hapa ama ambao unanisikiliza kwa sasa, mimi ni Idi Nonga, mpo wangu Tigana Lukinjo ile pale Wilson John Huruma. Taratibu ndo tuko mwishoni mwishoni kuimalizia kick off number 1. Sasa tuende kuutazama mchezo wenyewe ambao umeshika hisia pamoja na maoni ya watu leo. Kama tunaomba Mungu kisitokee cha kutokea.
Mimi na mama mkwe wangu je, nimemwacha nyumbani mama mkwe wangu mimi mnyama alialia. Yaani unajua mnyama ule mnyama mwenyewe. Kuna mechi walicheza, mnyama alipataga penalti, mama akajificha. Tukaenda kumtoa, bwana mama toka, bwana Simba kafunga. Leo nimetoka nimemwambia mwenzangu, bwana muona mama leo huyu mechi asiangalie mwenyewe.
Napata usaidizi.
Usaidizi kwao ni mechi ambayo imebeba hisia za watu. Simba mechi 4 mfululizo kapotea. Simba mara 3 mfululizo ili kombe kaliacha. Leo itakuwa ni motivation kwao kwa namna gani, na Yanga Afrika wanaingia kwa confidence ipi? Neno underdog underdog limeanza kuibuka tena kwenye hii mechi mpya, tukianzia kwako.
Yeah, nivae kwanza kofia ya ualimu kwa wachezaji wale. Katika hali ya kawaida ya sisi walimu, unapofanya preparation yako ya mechi, eneo la kwanza la utimamu wa mwili, ufundi wa mchezo, mbinu na nini utakazoingia nazo, hapo ndo unaingia system ya kucheza. Kuna kitu cha muhimu ambacho ni saikolojia ya mchezo. Sisi mara nyingi tunakitumia dakika za mwisho, tunaita match talk. Yes, kuelekea mechi. Kwa mfano kwa ratiba leo ambao mechi kwa saa 11, it is obvious kwamba reporting time itakuwa masaa 2 kabla, kama si saa 1 kabla. Kwa maana sasa mechi kama saa 11, reporting time inaweza ikawa saa 9.
Watu wamefika pale.
Ili yes, mfanye logistics zenu saa 10 kamili ndani ya lisali moja. Waamuzi wapite vyumbani wakague kule dressing room, wakague players, team sheet ile na nini. Wakimaliza hapo kuna lisali moja la kwenda uwanjani. Kama mechi saa 11 mara nyingi game saa 11, saa 10 ule uwanja watu wanaanza kuingia kwa ajili ya warming up. Atatoka physio wa timu au fitness coach ataenda kuweka zile koni zake kwa ajili ya tunasema maana ili uanze mazoezi kuna kitu ambacho tunasema coordination. Waruke labda mara moja mbili tatu, afu ndo anze kuingia kwenye passing, hapo tunakaribisha mchezo akilini mwao. Lakini basi kwenye match talk ambayo mara nyingi inafanywa, kuna walimu wana tendency ya kuifanya before chakula, kama ni saa 5 mpaka saa 6 ili watu wale, au akawaacha watu wakala waka rest kidogo, alafu then akawatoa kwa ajili ya kukaa katika conference room ambao hii ni kwenye kambi sasa walipo. Kama ni hoteli hizi za hadhi ya nyota 5 nyota 4 ambazo wanakaa wao, it is obvious kwamba unapata kama ni boardroom au unapata ukumbi wa kufanya kuaddress vitu vyako pale. Kama una projector una nini, ndio unaweza ukaweka pale mkafanya mechi talk yenu. Sasa mechi ya leo, eneo la kiufundi mpaka Yanga kufika hizo alama alizonazo, ameshafanya ufundi mkubwa sana. Simba mpaka kupata alama alizonazo ameshafanya ufundi mkubwa sana, ameshafanya mbinu za kiuchezaji za ndani ya pitch. Leo game inahama huko, leo game iko gorofani kwenye upstairs, unawajengeje wachezaji?
Ipo kichwani hapa.
Sasa nikichukua point ulioanza nayo mpwa wangu, coach wa Yanga atakwambia tu kwa wachezaji wake, guys, tunaenda kucheza mchezo, hatima ya ubingwa iko mikononi mwetu. Tukitaka kuwa mabingwa tutapata kuwa mabingwa kwa sababu ya kupambana kwetu. Tukitaka kupoteza ubingwa tutapoteza tukisipojituma.
Poteza.
Kamaliza. Una kocha upande wa Simba, ndio maana nimesema navaa nafasi ya kocha wa makocha wenzangu. Kocha wa Simba anawaambia players, leo tuna room ya kutoa ubingwa. Kuna room ya kutoa ubingwa, kuchukua ubingwa kwa mpinzani kwa kupitia mechi ya leo. Tukifuata maagizo, tukijituma, tuna nafasi ya kwenda kuwa mabingwa. Unarudi kuwakumbusha wewe, kwa mfano Simba ina newcomers wengi ambao hawajaonja ubingwa wakiwa na Simba almost zaidi ya squad kwenye watu labda 70 na kitu. Namuona Shabalala pale na Kapombe kwenye starting lineup yao, wote ni wageni.
Kapombe, wengine pale kutafutana tu bado.
Swala la pili linakuja kwamba guys, ndio wakati wenu huu wa kuitumikia Simba ambao mnaweza kupata kombe, kwa sababu mechi yetu imeshape like a finali. Sasa itakuwa ni furaha kwetu, tutajiona washindi mara mbili, tunachukua ukombe kutoka kwa mpinzani kulileta kwetu, tunamfunga mpinzani ambao ni mechi yenye status ya tofauti, tunaiendeje hii game? Kwa hiyo coach, unamaliza maongezi yako mazuri, na mwisho wa siku kama kocha una hekima na busara, unamalizia kwa kuwaomba wachezaji ushindi. Hey guys, wanangu, msiniangushe, naombeni mkapambane. Lakini kocha dikteta na kocha mjivuni hawezi kufika huko kwenye kuwaomba, anaona kama ni wajibu wake watoto wakampambania. Lakini ukiwakumbusha na kuwaambia kwamba naomba mkanipambanie, tukaipambanie timu yetu, wanakwenda kufanyika. Kwa hiyo concern yangu ni kwamba game hii ya leo haipo miguuni, haipo kwenye ufundi na mbinu, game iko kwenye saikolojia. Je, Yanga anataka kuacha kombe kwa kupitia mechi ya mtani wa jadi, mtani wa jadi anataka kuchukua kombe kwa kupitia mechi hii ya mtani mwenzie, basi ndo hapo ilipo. Ndio maana nasema ni game ya saikolojia zaidi, sio game ya ufundi na kimbinu.
Huruma hii kwenye mechi za Simba na Yanga tunaweza tukasema Zina mtindo wake wa kucheza no, hata tumeona Simba ambavyo wameuendea huu mchezo kwa maana ya swali langu ni Fadlu versus Bwana Hamdi, kocha wa Yanga Afrika, dabi yake ya kwanza Miloud, hii mechi yake ya tatu hii anaenda Fadlu Davids kishapoteana mbili, hii ya tatu anaenda, which is which?
Miloud unasema yani swali lako sijaelewa.
Fadlu mechi yake ya tatu ya dabi, mbili kapotea. Miloud Hamdi ni mechi yake ya kwanza hii anaenda, yupi ambaye atakuwa na faida? Fadlu ambaye tayari ana uzoefu wa hizi mechi, Hamdi ambaye ni mechi yake hii ya kwanza, au zina mtindo wake hizi mechi, makocha hawana nafasi zina mambo yake, kwamba wewe kocha wewe kaa tuwakilishe tu basi, tuna mechi, sisi tunajua tunavyocheza wenyewe.
Nafikiri nitaweza kurudi pale kwenye kitu ambacho walikuwa nakizungumza Tishatigana. In terms ya nataka nizungumze kwenye nani atakuwa na kazi nyepesi kwenye kuandaa wachezaji baina ya hao coaches wote wawili. Of course Tishatigana amezungumza kwamba inaweza isiwe ni more of tactical, sio? Na ni kwa sababu inawezekana vikosi vyote viwili kwenye hayo maeneo viko vizuri. Sasa kama viko vizuri, ina maana mechi inaweza kuamuliwa na kichwani zaidi, nani atakuwa na utulivu, si ndio? Nimemsikia Miloud akasema ni mechi ambayo inaweza ikaamuliwa na details ndogo ndogo.
Ndogo ndogo.
Yes, why details ndogo ndogo? Kwa sababu Miloud anachokiamini kwamba vikosi,
Aliposema kwenye details akanikumbusha Shemalone. Sasa ndio details ndogo ndogo ndo kama hizo.
yes, details, vitu vidogo vidogo vinaweza vikaamua mechi, sio?
Ndogo ndogo zile. Vidogo vidogo vidogo. Vikaamua mechi.
Kwa sababu anaamini kwenye quality ya vikosi vyote viwili.
Vyote.
Lakini kwa mazingira ya kile ambacho kinapiganiwa mbele, ile stake ambayo iko mbele, yes,
Yaani iko uwanjani pale. Watu wanaiona.
ambacho nakiona, kwa sababu Young Africans tumesema anaweza kupata matokeo mawili yakawa bingwa, si ndio? Mnyama anahitaji tokeo hili moja.
Moja.
Sasa Miloud anaweza kujikuta somewhere kwenye dilema ambayo sasa hiyo naona kama yeye anaweza kuwa na ugumu zaidi kwenye kuiandaa timu kwenda kwenye mechi kuliko ni kocha wa Simba, sio? Yaani kwenye mazingira kwamba una sare unachukua ubingwa, una ushindi unachukua ubingwa.
Una ushindi, ubingwa.
Sasa twende kuanza na kipi? Twende tu kwenye mechi kwamba tuanze na mazingira kwamba sare. Yaani twende kwenye mechi tukitaka kusema kwa sababu sare sina tutosha, tucheze kwa ajili ya sare.
Ndio sare.
Au twende kwa ajili ya ushindi, hata ushindi ukikosekana tupate sare.
Tupate sare. Kuona vitu viwili tayari kichwani. Na kiufundi mpo anajua lazima ubadilike tofauti kwenye uchezaji.
Yes, umeelewa? Umeelewa concept yangu, sio? Kwa hiyo kwenye hizo njia Miloud anaweza akajikuta, yes, Miloud anaweza
Kwa hiyo tunaweza tukamwona Yanga akawa na moment mbili kwenye mechi moja. Kipindi cha kwanza akacheza tofauti, kipindi cha pili tofauti.
umeelewa? Miloud anaweza kujikuta kaa kwenye hizo njia mbili, na sijajua communication yake kwa wachezaji inaweza ikawa ni ipi, lakini Fadlu kwake communication kwake ni moja tu.
Ipoje? Direct tushinde mechi.
Guys, kama hatushindi hii mechi sisi sio mabingwa.
Tumepoteza. Basi.
Umeelewa? Kama hatushindi hii mechi sahauni kuhusiana na kitu ambacho kinaitwa ubingwa.
Ubingwa. Ubingwa.
So katika mazingira hayo ndo naona kama kwenye maandalizi Fadlu anayo advantage kwenye kuwaandaa wachezaji, sio? Anayo advantage kulikoni
Bwana Miloud.
bwana Miloud. Sasa hiyo ita play kiasi gani kwenye kuamua matokeo ya mwisho ni pale kwenye pitch dakika 90.
Ambapo tutaiona.
Yeah.
Kwa muda mrefu tulikuwa tunazungumza Huruma, wewe mechi hii kwenye TV chako uliona sare ipo hivyo hivyo, tumalize hapo.
Hapana, imebadilika.
Imebadilika leo.
So
Bwana Huruma ujue. Kwa leo umebadilika leo.
nilikwenda jana.
Ulienda tena. Ila Huruma bwana.
Nilikwenda jana. Tangu siku ile naona kama ngoma inalala kati.
Jana. Uelewi.
Lakini jana nilipoenda kuangalia mtu kafa.
Sasa unaenda kumwangalia huyo Ngoja kwanza, unaenda kumwangalia Sio shabiki wa mmoja wa hizi timu.
Mtu kafa kaka. Sare. Sare hamna kaka, mtu kafa.
Ndio kakwambia mwanao ulioenda kuonana naye.
Akanambia sare kitambaa hakitoshi.
Ah, hii mtu anakufa.
Kitambaa cha sare hakitoshi.
Ticha vipi wewe?
Naam.
Au hujachungulia hii?
Nilipiga simu Njombe.
Ah. Huyu bwana ana kitv chake, ana mtu wake ana TV.
Yeah, tena malizia kwamba TV Uchwara.
TV Uchwara.
Na angekuwa Mnyakisa angesema TV Uchwara.
Tifu ya mchongo.
TV.
Njombe wanasemaje mpwa?
Wanasema sare.
Kuna wawekezaji wanasikilizia.
Wanasema sare.
Mimi wamenibakiza kwenye sare. Game hope ni
Ni sare. Yoyote ile ni sare.
Yes, yeah. Sijui atamnufaisha nani matokeo, lakini
Ah, sare ni Yanga Afrika.
Vipi bwana?
Sawa, game. Mimi nilijaribu kudadisi.
Mbwa sare Yanga bingwa.
Sawa, ila game pale uwanjani Wamenipa pacha.
Pacha hii. Watu wanagawana moja moja.
Wanagawana moja moja.
Wanaondoka hii. Bani Teacher Tigana Lukinja kwenye Instagram na mitandao mingine yote ya kijamii, ukiandika Tigana TZ unampata hivyo, lakini pia Wilson John Huruma naye ukimtafuta hivyo unampata pia. Mimi ni Idi Nonga kwenye Instagram na